Tisona, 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 tisona.
Rahmanir Rahim. Ni'ma wassalatu wassalam bila inqita'i ala nabiyil huda warahma Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi binuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lam wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote, kama kawaida, kwa pamoja tunabudi kutanguliza kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa wingi wa neema zake anazotuneemesha mbalimbali. Kubwa, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati kama huu, kwa mapenzi yake na fadhila zake na rehma zake nyingi kwetu, kutuwafikisha tukakusanyika pahala hapa patukufu kwa ajili ya jambo tukufu. Lakini pia ametuwafikisha tukaupata muda au wakati mtukufu. Mambo matatu haya tuna haki sote tukasema alhamdulillah. La kwanza ni ile taufiki ya Mwenyezi Mungu kwa wachache sisi tuliokuwepo hapa, tumekusanyika muda huu hapa. Mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llahi yadhkuruna Allaha illa haffat alaihimul malaika wa nazalat alaihimus sakina wa dhakarahumullahu fi man indahu. Mambo matatu. Hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu kwa lengo la kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa chochote watakachokifanya, ima kusoma Qur'ani au kupewana mawaidha kama hivi au, lakini lengo lao kubwa ni dhikrullah. Watu kama hawa Mwenyezi Mungu kwanza huwaletea sakina, utulivu, kitu kikubwa sana. Wanachuoni wa kitarika huita iksir, ile hali ya mtu kuwa katika nafsi yako pamoja una wingi wa madeni, wingi wa changamoto za kimaisha, ikiwemo maradhi, njaa na vinginevyo vinavyotutia misukosuko, ikawa Mungu anakupa fatra au muda mchache ukayasahau yale, kama wote tulikuwepo hapa hivi sasa. Na hakika wengi nikiwemo mimi tuna madeni, tunaugua au tunauguliwa, lakini kwa kitendo hiki cha kukusanywa na jambo hili yamekuwa mambo yale kama hayapo katika maisha yetu. Hii ndio inaitwa sakina, au wanachuoni wa kisufi wanaita al-iksir, kukatika na dunia. Mungu huwapa watu kama hao. Lakini pili, Mwenyezi Mungu huwateremsha malaika waje mpaka eneo waliopo, kisha wawafinike kwa mbawa zao. Hichi kitendo kipo, tunaona hatuoni, Hivi sasa Mwenyezi Mungu ametuletea malaika kwa amri yao, nendeni mpaka pale kwa wale watu 10, kisha wafinikeni kwamba nini ishara hiyo? Ishara kwamba kawaombeeni maghfira na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cha tatu, wadhakarahumullahu fi man inda, na Mwenyezi Mungu anawataja watu wale kwa hao waliokuwa nao, hatuwajui sisi wenyewe wanasema almalaul a'la, viumbe vitukufu vilivyokuwa na Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala yadhkuruna induhum, anatutaja mbele za wale. Mmewaona wale Magomeni, mtaa Mwenye Mkuu, katika msikiti walioita Mwenye Mkuu, wamekaa wana shughuli zao, wana mambo kadha wa kadha yamewahusu, lakini tu wamekaa hawana wanachotaka ila wananitaka mimi, basi shuhudieni nimewasamehe wale. Mwenyezi Mungu atutie katika kundi hilo. Mimi nikisoma hadithi hii, hayo mengine yote na niyakose, nipata ila la wadhakarahumullahu fi man inda, Mungu akutaje tu. Nani katika sisi waliokaa hapa asiopenda kutajwa? Hayupo. Kila mmoja hupenda kutajwa, na ndio maana akiondoka siku mbili tatu hapa Magomeni, akirudi huwaulizia watu japo kwa ishara, ehe, watu walikuwa wanasemaje wakati mimi sipo? Unataka kujue wakati wewe upo uliwashughulisha nani? Sasa hao ni binadamu wenzio, unataka ujue habari zao za walikufanyaje wewe, walikutaja namna gani? Huyu ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala dhikrullahi akbar. Baadhi ya mufassirina wanasema na mimi na wewe kutajwa na Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa. Allahumma ja'alna minhum. Lakini sitoshe tumepata muda mtukufu. Wanachuoni wanasema ma baina al-maghribi wal isha yaf'alu Allahu ma yasha. Wengine katika riwaya wanasema ma baina al-maghribi wal isha yaf'alu Allahu ma tasha. Muda uliopo kati ya swala mbili, swala ya magharibi na swala ya isha, hichi kipande kidogo hiki, Mungu humfanyia mja anayoyataka. Yani hapo ulipokaa, pamoja na kusikiliza darsa hii fupi, na inshallah itakuwa fupi sana kutokana na ratiba tuliokuwa nazo mbele, basi hapa huku wasikiliza, huku unamwambia Mwenyezi Mungu nataka kadha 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 kadha, hiki na hiki na hiki na hiki sikitaki Mwenyezi Mungu. Utaona ukitoka hapa kun fayakun. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Kwa hiyo nimetanguliza shukrani hizo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetusababishia kwa fadhila zake na mapenzi yake tukayapata hayo yote. Lakini pia ni nafasi yetu kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana aliyotupenda sana, aliyefikia pahala akaziacha haki zake kwa sababu yetu, akasahau umri wake akatupa sadaka sisi, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifu katika Qur'ani, wama huwa ala alghaibi bidhanini. Hii ni sifa kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama huwa ala alghaib bidhanini. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kuhusiana na ghaibu na mambo ya Mungu kwenu hakuwa ni mchoyo. Sifa kubwa, nasi Mwenyezi Mungu atupe sifa hiyo. Tumekutana kwa ajili ya muhadhara. Mimi napenda kuita darsa. Hawa wasomi akina Sheikh Juma wanajua neno muhadhara maana yake. Maana muhadhara kitaalamu ni kukigusa kitu mwanzo mpaka mwisho, usikiache, yani ikamilike lecture nzima unaeleza kitu. Sisi tunagusa gusa tu dakika 40, 45, saa moja. Kwa hiyo mada yote tutakayoitaja kwa muda tuliokuwa nao hatutoweza kufika. Kwa maana hiyo hatuwezi tukauita muhadhara. Hii ni darsa fupi inayokuja kutayarisha namna kuipokea Ramadhani. Na jina lake nilipata tabu kidogo wakati tuseme nini, lakini maana yake ni kaifia au namna ya kuipokea Ramadhani. Tunataka kuzungumza hivyo. Na kwa nini? Kwa sababu wengi katika wasemaji kipindi kama hiki moja kwa moja huielezea Ramadhani. Mimi hupenda Kuwatayarisha watu nikiwemo mimi mwenyewe binafsi namna ya kuipokea au kujitayarisha na ujio wa Ramadhani. Tuweje mbele yetu kuna kuja kitu gani? Na mara nyingi husema tuipokeeni Ramadhani kwa roho na nafsi zetu, wala tusiipokee Ramadhani kwa viwiliwili na miili yetu. Moja katika vitu vinavyotuharibia ibadati zetu ni kutanguliza miili mbele kabla ya moyo. Na hii ndio hali ya mwanadamu. Hata akiamka asubuhi, jichunguze wewe, kitu gani cha kwanza unachokifanya? Umetoka kitandani tu unafanya nini? Utakuta una activities nyingi zinazohusu mwili wako, takriban karibu zote. Ukiibuka tu kitandani pale, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuna mambo akakwambia fanya au sema, useme. Usingizi ukikatika asubuhi, basi kabla hujakiacha kitanda, kama unalala kitandani au godoro chini, haya alumaja, lakini umekatika usingizi, Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakutaka umshukuru, useme alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenihui tena baada ya kuwa alinifisha, na kwake tutakusanywa. Hivi nani leo kakumbuka kusema neno hilo asubuhi? Usingizi ulivyokatika, kijineno tu kiduchu kidogo kweli kweli, sema huku najinyosha nyosha, alhamdulillah, namshukuru Mungu ambaye nilikuwa nishakufa. Unajua maana yake nini? Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku alladhi qada alaiha almaut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Maneno haya anayasema Mwenyezi Mungu wazi wazi, wala haogopi, sisi hatujui. Anasema Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu ndo anawaua watu siku ya kufa. Ukisikia fulani kafa, juzi tumemzika mzee Mwinyi, kafa kweli. Nani alomuua? Allah. Mungu anafanya kazi hiyo. Siku ya kufa basi anayemuua mtu Mungu. Hatupendi, hatunatakiwa tusiseme hayo kibalagha, lakini Mungu ndo anayezitoa roho. Hata watu wa tauhidi katika Jauharatu Tauhidi wana ubeti wanasema, wa mayitun bimautihi man yuqtalu, hata yule alouliwa yule kafa, siku yake imefika. Ile nyingine ilikuwa ni sababu tu kupigwa bunduki, kupigwa kabali, lakini siku yake ilifanyaje? Ilifika. Ukisoma Jauharatu Tauhid. Sasa Mwenyezi Mungu ndo anayeziua nafsi ukifika wakati wa kufa, na yeye ndiye anayeziua usingizini. Wallati lam tamut fi manamiha, na zile ambazo hazitokufa lakini pia anaziua Mwenyezi Mungu usingizini. Yani pale unasema nakwenda kulala, basi maana yake umepoza poza tu, lakini maana yake unataka useme jamaa, inshallah naenda kufa, tukalale tukalale, maana yake haya tukafe tukafe, ndio maana yake. Wala tuogopi kifo kile, tunaogopa kifo hicho kikubwa, lakini nacho ni kifo kabisa. Mungu anasema katika aya, naye ndo anayeziua fi manamiha. Sasa angalia kinachotokea, fayumsiku alladhi qada alaiha almauta, huwa na kawaida ya kuzikamata zile ambazo kishazihukumia kufa usingizini moja kwa moja. Kuna mtu anakwenda kulala ndo amki tena, asubuhi tunamuosha na tunatangaziana pale, manake Mungu kazuia kabisa. Usiwatie watu tabu, kesho akupangie maturubai mangapi, Nani ataingia kaburini, magari, kama utazikwa hapa, utazikwa kwenu Kisiju. Wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma, na nyingine ambayo wakati wake bado ndo anaiachia sasa, ila ajali musamma, mpaka hiyo siku aliyopanga Mwenyezi Mungu. Huyu sasa alioachiwa kutoka usingizini, inatakiwa kila akiamka aitangulize nafsi yake, aseme alhamdulillahi ladhi ahyani baada ma amatani wa ilaihi nushur. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa uhai tena baada ya kuwa nimekufa kidogo. Na kwake tutarejea. Hatufanyi hivyo kwa sababu hatuna desturi ya kuzitanguliza na kuzichunguza au kuzijali nafsi zetu, na ndio maana tukiamka tunakimbilia bafuni moja kwa moja bafuni, na kitu cha kwanza utakifanya baada ya kujisaidia ile haja ndogo kali ya alfajiri, kuosha uso. Utaosha uso, kisha unakaa kwenye kioo, kama we una kioo kizuri kule chooni, unatoa toa matongo namna hiyo, unaangalia mpaka ukijiona uko safi. Nini unashughulika na uso? Uso ni nini? Sehemu katika mwili wako. Mungu hana habari nao uso wako, hautizami. Mwenyezi Mungu hatizami. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Mungu hatizami nyuso zenu na uoshia nini, wala ukubwa wa mwili wako mkubwa, unakwenda gym sijui he sijui wangu au kimwili kifefe kama mimi. Hana habari na mwili wa aina yoyote, uwe mkubwa, mwembamba, mdogo. Na ndio maana katuumba tofauti, mwingine mrefu kama Walid Alhadi, kabla hajafika unamuona, lakini mwingine mfupi, toleo la mwisho kabisa, mpaka aje hapa, ala upo. Kuna mtu mpaka uwe naye, upo ndugu yangu, nipo. Toa tofauti tofauti, mwingine mweupe, mwingine mwekundu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashughulishwi na miili yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anashughulishwa na nyoyo zetu. Ndio hiki nataka kukizungumza leo. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi anasema, yabna adama ja'altani ahwana an-nadhirina ilaika. Vipi wewe, mbona nifanya mimi ndio wa mwisho katika wenye kukutizama? Unawapa kipaumbele wengine wenye kutizama nyuso zao, uso wako. Mimi si utizami uso wako. Ja'altani ahwana an-nadhirina ilaika, unanifanya mimi ni wa mwisho katika wenye kukutizama. Nitangulize mimi. Maana yake nini? Tanguliza nafsi yako ambayo mimi naitizama kuliko kutanguliza uso wako unaotizamwa na mtu asiokunufaisha. Kwa hiyo tukiamka asubuhi tutangulize nini? Nafsi zetu, kisha ndio tutangulize nyuso zetu na miili yetu, ili tusimfanye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahwanu nadhirin, mtu ambaye kwamba au yeye ndio wa mwisho katika kutizama sisi. Mwenyezi Mungu atujalie hapa. Ndio watu wa tarika, mimi nimeathirika na tarika, wakasema idha kanat nufusu kibara taibat fi muradiha alajsamu, idha kanat nufusu kibara taibat fi muradiha alajsamu, zitakapokuwa nafsi ni tukufu, nafsi za watu zimepewa kipaumbele, nafsi ni kubwa, kwa vyovyote miili ya binadamu itapata tabu. Miili yao wale wenyewe tukiwataja auliyaullah la khaufun alaihim wala hum yahzanun, wao waliziogopea zaidi nafsi zao kuliko kuogopea miili yao. Ndio maana uliona hawajali wanavaa nini, hawajali wanakula nini, hawajali wanalala wapi, wana kipando gani, wana mke wa aina gani kabisa. Wao walijali nafsi zao. Ndio utamkuta mtu kuanzia asubuhi mpaka kesho, kesho kutwa kazidi kanzu zake tatu, mwaka mzima anavaa kanzu tatu tu au mbili. Lakini mimi na wewe wenye kuangalia miili na tukaziacha nafsi nyuma, mimi kunipiga hesabu kuniuliza nina kanzu ngapi sijui hata ngapi, lakini zinafika 300. Zote za nini? Kanzu 300 Sheikh Juma, zote za nini Sheikh wangu? Leo blue, kesho nyekundu, kesho njano, kesho nini? Kofia unabadilisha leo ya Kenya, ya Komoro, ya Unguja.
Basi siku hizi mpaka tasbihi, mtu ana tasbihi 9, hii ina wakawaka, nyingine fupi fupi kidogo. Hii yote kuangalia miili tu. Wenzetu hawakuangalia nguo, hawakuangalia tasbihi, hawakuangalia nini. Hata kule kula kwenyewe kunakotushughulisha sisi, hao ilikuwa mtu anakula kwa hamu. Kama na hamu ya kula leo. Yaani anajifungia ndani, amemisi kula. Sio ndio anashobokea huko huko kula, lazima ale asubuhi, mchana, jioni, na hapa katikati achombeze chombeze, karanga katafuna, ubuyu kamung'unya, askirimu kafyonza, juisi. Yaani utamkuta mtu vurugu nini miili yake, na ana kila kitu, anakula pilau leo. Nakwambia vipi Ijumaa leo siku ya biriani leo Ijumaa. Nani kakwambia Ijumaa siku ya biriani bwana? Ijumaa ni siku ya salatu ala nabii. Tumsalie Mtume Muhammad. Nataka kuzungumza vitu kama hivi kwa uchache sana kuhusiana na ujio wa Ramadhani. Tuipokee Ramadhani kwa nafsi zetu kuliko kuipokea Ramadhani hivyo tulivyokuwa tukiipokea huko nyuma kwa miili yetu. Na hili nime experience, na mimi naishi katika jamii kama nyinyi. Majumbani tushaanza kuulizwa huko. Mtu kila mmoja akiamka asubuhi mkewe, Ramadhani baki siku ngapi? Baki wiki. Allah, itakuwaje? Glasi zote zimevunjwa. Ugomvi nyumbani wa glasi, brenda zimezimika. Sheikh Athman, hujaulizwa brenda? Umeulizwa? Haya, mwingine kaulizwa vijiko. Sheikh, wewe najua umeulizwa glasi. Itakuwaje mwaka huu Ramadhani? Ramadhani inakuja hatuna sukari. Ugomvi mkubwa sasa hivi sukari. Ramadhani inakuja itakuwaje hii miogo isiyowiva? Sio mapokezi ya Ramadhani. Ramadhani na miogo baina samai wal ardh. Ramadhani na juisi na samaki wa kupaka tofauti kabisa, havimo hivyo vitu. Ramadhani ibaki kama Ramadhani tu. Hiki ndio cha kukieleza ili na sisi tupate Ramadhani yetu hii iwe tofauti na katika Ramadhani zilizopita. Mimi tangu nibale mpaka sasa na Ramadhani hii inayokuja nadhani inaweza kufika ya 40. Lakini zote zilizopita nina wasiwasi nazo. Mwenyezi Mungu anikubalie. Sijui mwenzangu na Ramadhani ngapi? Bali insanu ala nafsihi basira walau alqa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepata Ramadhani 9 tu. Ramadhani 9 tu. Mlipa. Kama tunavyojua Mtume sallallahu alaihi wasallam alifaradhishiwa Ramadhani hii mwaka wa pili tangu kuhamia Madina. Na Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi miaka 10, 13 Maka, 10 Madina. Kwa hiyo mwaka wa kwanza wa Madina haukuwa na Ramadhani, na miaka yote ya nyuma haikuwa na Ramadhani. Takriban kipindi cha Uislamu miaka 14 imepita, Ramadhani haikuwepo. Tumsalie Mtume Muhammad. Lazima hili ulijue. Si kwamba mtume anapewa utume na Ramadhani ipo. Miaka 13 ya Maka yote haikuwa na nini? Na Ramadhani. Watu hawakufunga. Kwa mwezi wa Ramadhani ulikuwepo na ukihesabiwa, lakini haikuwepo swaumu ya Ramadhani. Sawa sawa. Madina mwaka wa kwanza, mwaka wa pili ilivyokaribia Ramadhani ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat, mpaka mbele aya kadhaa zimeteremka mpaka ya mwisho inaelezea Ramadhani tu na swaumu yake. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu, enyi ambao wameamini, Mwenyezi Mungu amekulazimisheni kufunga. Siyamu, kuna swaumu na siyamu. Muda utoshi, lakini leo tungeeleza tofauti ya siyamu na swaumu. Kuna utakuta katika Qur'ani, inni nadhartu lirrahmani sauma, hakusema inni nadhartu lirrahmani Siyama, inni nadhartu lirrahmani sauma. Hiyo iko siku nyingine inshallah, nitamuomba Sheikh Juma anipe nafasi. Kilichotakiwa ndani ya Ramadhani sio swaumu, inatakiwa siyam. Hata ukiona lina kariri sana neno swaumu, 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 idha kana yaumu saumi ahadikum, yaumu siyami ahadikum, kilichokusudiwa. Kwa hiyo Mungu akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, kutiba alaikumus siyam, mmelazimishwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa kufunga wale waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili nanyi mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Mwenyezi Mungu atujalie katika kundi hilo. Hili ndio lengo la hii somo. Tumelazimishwa kufunga ili tupate kumcha Mungu. Akasema ayaman ma'dudat, siku chache, 30 au 29. Lini? Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi al-Qur'an, katika mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa ndani yake hii Qur'an. Ilivyoshuka aya hizi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipanda juu ya mimbar kama hapo, akawaambia watu kama ilivyokuja katika hadithi nyingi. Tuichukue ile aliyopokea Imam Ahmad na Imam An-Nasai na wengine. Sallallahu alaihi wasallam alisikika akisema, atakum Ramadhanu shahrun mubarakun, jamaa, imekujieni Ramadhani mwezi wenye baraka, mwezi wenye, piga mstari, Ramadhanu shahrun mubarakun, imekujieni Ramadhani mwezi wenye baraka. Tuliza akili yako, safiri hapo. Haijatajwa hiyo shahrun mubarak katika miezi mingine yote. Nyingine inatajwa miezi hurum, miezi mitukufu, lakini kitu baraka kimetajwa katika siku za mwezi wa Ramadhani peke yake. Lazima usafirishe akili. Nini baraka? Ya salam, baraka ndiyo kila kitu. Leo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameturuzuku, tuna kila kitu. Tuna mali, tuna watoto, tuna afya, tuna nguo, sijui tuna mashamba, tuna mifugo, tuna serikali zetu, tuna vyakula. Lakini tunatakiwa tujiulize, hivyo tulivyokuwa navyo vyote vimebarikiwa? Vimebarikiwa. Si hoja bwana kuona watoto 100. Watoto wako ni maburuku, mubarakun. Una ilmu. Kuna watu wanasoma mpaka vitabu vikiwaona vinajifunga namna alivyosoma. Ukimuuliza una fani ngapi hajui. Ilmu yako nyingi kiasi hicho imebarikiwa. Una mali, mali yako mubarak. Hapa ndio pa kuchunguza, lazima tutafute baraka. Na ndio maana wenyewe walioyajua hayo huko nyuma hawakutaka wingi wa vitu, wao walitaka wingi wa baraka. Na maana yake nini? Ziada ya utukufu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kidogo ulichokuwa nacho, ambacho Mwenyezi Mungu anakitizama wakati wote, anakitilia jicho lake. Hii ndo baraka. Na ndio maana watu, kuna mtu amepita huko ameishi umri wa miaka 50 tu, lakini mpaka leo utajo wake miaka 100 na kitu tangu afe, utasema bado hajakufa. Nini? Baraka ya umri. Ile ni baraka ya nini? Baraka ya umri. Kafa na kashazikwa, kama ni hapa Mwinyi Mkuu au wapi, lakini ukipita mitaani humu unamuona fikra zake, watoto wake, mambo yake yanakwenda. Watu wa nini wasema ngai ngai, baraka yanakwenda. Umeelewa swala? Ngai ngai. Leo lugha hii unaielewa baraka ile. Kuna watu hawakusoma sana kabisa kama tulivyosoma sisi, mpaka tukafika jamiati fahimati huko, tuka graduate tukarudi na mielimu, lakini hatuonekani.
Kuna mtu akasoma kitabu chake kimoja tu, babu hiyo hiyo, lakini akitokea watu wote ile shakhsia yake tunajua huyo mwanachuoni kaingia. Nini hiyo? Baraka. Akisema neno ni neno lake, akikataza amri ni amri yake. Baraka. Mimi napenda kutoa mifano karibu. Umeona hii Magomeni, hizi nyumba zote hizi, wakina babangu pale, mkwe wangu upande mwingine, wanajua hichi ninachokisema. Hakuna nyumba iliyojengwa thamani yake ilifika 300 wakati huo. Hizo zote hizi swale. Na wakati mwingine saa nyingine mtu alikuwa akifanya kazi duni, lakini aliweza kufanya kazi akapata mshahara, ukajenga, ukasomesha, ukalea. Leo nyumba Magomeni ndio umenunua rahisi milioni 200 au umeuza milioni mitaa ya Idirisa huko nyumba ishafika karibu bilioni 1, ilishuka tu kipindi cha mwenda zake hapo, lakini kwa nyumba ishaona kule kwetu kule bilioni nyumba inauzwa. Watu wakachukua ile bilioni yote, baada ya siku 5 wote hawana hela. Nini? Baraka. Kariakoo huko majumba yameuzwa, waliouza majumba yale wote sasa hivi nyanga nyanga. Baraka. Mungu anasema katika Qur'an, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu faadhaknahum bima, mpaka mwisho. Sasa lau watu duniani amanu wattaqau, wangeamini na wakamcha Mungu, lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, tungewateremshia baraka nyingi kutoka mbinguni na ardhini. Tungewateremshia baraka kutoka mbinguni na yani chini kungetoa baraka, juu kungetoa. Maelezo ni mengi lakini mafupi, nifupishe mhadhara huu. Ndio ukaona zamani wakati watu wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu analima gunia zake tatu tu mwaka mzima, hizo hizo anauza, hizo hizo anakula, hizo hizo anajenga, hizo hizo. Siku yenyewe ilikuwa ndefu, masaa 24 yao sio sawa sawa na mwaka mmoja wetu sisi. Ami yangu mimi aliwahi kuniambia, anasema Walidi, zamani sisi mtu anaamka nyumbani ana chochote, anakwenda shamba, anaenda kuvuna, kama ni mpunga, kama ni mtama, kama ni nini, anarudi nao nyumbani, anauanika kwanza, kavuna, kisha akaja nao ukakauka, akautwanga, ukapikwa, ukaliwa, hata saa 9 haijafika. Jua lilikuwa sio kali na linafanya kazi kweli. Sasa jua kali linaumiza. Ikija mvua, serikali yote inahamia huko iliposhuka mvua. Nini? Tumekosa baraka. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakati minas samai. Hatuna baraka katika vyakula vyetu, hatuna baraka katika ilmu zetu, hatuna baraka katika mali zetu, tumekosa baraka katika siasa zetu. Almuradi jamii nzima imekosa baraka, lakini tunaishi, kila kitu tunacho, ghairu mabruk. Mtu una milioni unatembea nayo mfukoni, lakini kama huna. Na ndio maana mtu akikupiga ile, bwana, unajua mimi sijakunywa leo chai, unamwambia sina, wakati unayo. Watu wamekosa baraka. Baraka. Mtume Muhammad, nataka tuipokee Ramadhani. Tizama anavyosema, atakum ramadhanu shahrun mubarakun, inakujieni Ramadhani, mwezi uliobarikiwa. Yani baraka tupu katika kila sekunde ya Ramadhani ambayo inazaa dakika, inayozaa saa, inayozaa siku, ni baraka tupu. Zile siku 29 au siku 30 za Ramadhani ni baraka za bure. Na mwaka huu hebu nenda ukachunguze uone. Wote nyie mtakula, wote mtakunywa, wote na mtashiba, na mtapata pesa ya sikukuu, na mifuko itajaa. Yani automatically ikiondoka Ramadhani vitu vyote vile vipo. Na ukitaka kufanya mipango mizuri kabisa, jitahidi katika Ramadhani hiyo ufanye, kwa sababu ndiyo Uasilia wa Ramadhani ndio utaona hata watu sura zao, maneno yao, fikra zao, mipango yao, kucheka kwao na ucheshi wao. Hata akikasirika mtu ndani ya Ramadhani anakasirika kibaraka baraka. Atakum Ramadhanu shahrun mubarak. Kisha akaendelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qad faradha Allahu azza wa jalla alaikum siyamahu, amewalazimisha Mwenyezi Mungu basi Subhanahu wa Ta'ala kuufunga mwezi huu. Ni lazima kufunga, ni lazima kufunga. Hapa Mwenyezi Mungu hakutaka mfunge mkitaka. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu sio ukitaka funga. Unaweza kuona kama ni tabu. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu kule kulazimisha kufunga ndio kwenye mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kule kulazimisha kule, ile kusema kutiba alaikum siyam ni mapenzi ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu Ramadhani ni mwezi wa baraka. Hiyo swaumu yenyewe ukiitizama katika ibada ni tofauti na ibada nyingine zote. Kullu amali ibni adama lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bi. Anasema Mwenyezi Mungu katika kila jambo analofanya mwanadamu ni lake, isipokuwa swaumu ni yangu. Sehemu nyingine akasema aswaumu li wa ana ajzi bi, swaumu ni yangu na mimi ndo nalipa. Kwani swala ni ya nani? Hija ni ya nani? Kasema wazi, walillahi ala nasi hijjul bait. Mbona hakusema hija yangu, swala yangu, zaka? Humu tu katika swaumu. Kwa sababu malipo ya swaumu hayafanani na malipo ya ibada yote uijuayo. Ibada nyingine yote, alhasana biashri amthaliha, jema moja thawabu zake 10. Ukiswali vizuri, hata ukiswali na mabega ukaweka hivi, umefahamu, ukafumba na macho, ukasoma msahafu, umechukua thawabu 10 tu. Umeelewa vizuri? Ukisimama hapa ukasema leo nitawakomesha, leo nawapigia bakara yote, tukitoa salamu tumechukua 10 10, sijui nini 10 10. Alhasana biashri amthaliha. Lakini saum Mwenyezi Mungu hajatutajia anatulipa ngapi. Kwa nini? Hakuna kifaa chochote kinachoweza kucount wingi wa idadi ya thawabu za saumu. Ikutoshe tu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakuambia ukifunga siku moja tu, sio ndani ya Ramadhani, lillahi, Mungu anakuweka mbali na moto wa Jahannam mwendo wa miaka 70. Wale wanaofunga Jumatatu na Alhamisi, wale mbali mbali na moto siku hii. Sawa. Sasa sikwambii swaumu hiyo ukaitia katika mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhani. Ngoja nieleze tena hapa katika baraka. Ubaraka wa Ramadhani unakuja hivi. Sekunde moja ya Ramadhani na dakika na saa na siku ni tofauti na siku nyingine, kwa sababu unachokifanya hivi sasa hivi hapa kabla ya Ramadhani, si ndio tuko Shaabani, hiki hiki utakipata kwa thawabu hizo. Lakini dakika hizi hizi ndani ya Ramadhani utakachokifanya unaambiwa sawa sawa na thawabu za faradhi huko. Wengine wanakuambia siku moja ya mwezi wa Ramadhani ni sawa sawa na siku 70 za Shaabani. Shahru Mubarak. Sijui inaeleweka vizuri? Basi Mwenyezi Mungu akasema lazima mfunge. Ule ulazima ndio mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukizipatia vizuri ukazifunga zile, habari imekwisha. Mwenyezi Mungu anafanya kazi. Tuftahu fihi abwabu samai, ay abwabul janna. Ndani ya mwezi Ramadhani milango ya pepo ishakuwa wazi kabisa, haina korokoroni hata mmoja, iko wazi yote. Milango minane ya pepo iko wazi, ishafunguka kama hivi katika mwezi wa Ramadhani, watu wapate kuingia tu. Watughlaqu fihi abwabul jahim, na katika mwezi wa Ramadhani milango yote ya moto inafungwa, hakuna kuingia. Sio mwezi wa kitoto. Watughallu fihi maradatu shayatin, na utiwa minyororo Wale mashetani wanaotutatiza tatiza, wale wanaotusumbua sumbua, tunabaki mashetani sisi wenyewe. Sheikh Saleh, umenielewa? Lakini wale shetani wale wanaokushawishi, kul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, huyu alomwambia Mwenyezi Mungu mimi nitakwenda nao motoni, yeye na kizazi chake na kabineti yake yote minyororo, kisha wanatupwa huko. Hatembei shetani hata mmoja katika mwezi wa Ramadhani. Ukiona ndani ya Ramadhani unafanya vituko vituko, shetani wewe. Hufungi, shetani. Waongopa, shetani. Tapeli, shetani wewe. Mungu akasema, Mtume swalla sallam anasema lillahi fihi lailatun khairun min alfi shahr. Katika mwezi wa Ramadhani Mungu ana usiku mmoja, ni bora usiku huo kuliko miezi 1000. Hamna hicho kitu katika miezi mingine. Anakupa usiku alafu hautaji ni usiku wa kwanza, wa pili, wa tatu, wangapi wangapi wangapi, lakini upo unatembea tembea mle katika Ramadhani. Ukiupatia usiku huo katika mwezi wa Ramadhani, basi ni bora utakachokifanya zaidi ya ulichokifanya kwa miezi 1000 ya umri wako. Mwenyezi Mungu atujalie. Akaimaliza hadithi hii na mimi namalizia hapo. Akasema waman hurima fihi khairahu faqad hurima, yule atakayekosa kheri za Ramadhani, huyo jamani ndio alokosa, sio alokosa chochote. Mtu kitaka kusema nani kakosa, yule ambaye Ramadhani imepita kisha naye kakosa kheri za Ramadhani. Mwenyezi Mungu atutie kheri ya Ramadhani ili tuipate Ramadhani yetu, lakini huwezi kuyapata haya isipokuwa ujitayarishe kuipokea Ramadhani kwa moyo wako na nafsi yako. Usiangalie kiwiliwili chako kinataka sukari kiasi gani. Kweli Mtume anasema sumu tasihu. Haya, hayo ni matokeo ya nje, lakini fanya kama haya tulioeleza. Mwenyewe Mtume swalla sallam alipata Ramadhani 9, nikasema kazitumia vizuri. Alikuwa na mambo mengi, mimi nitaje mawili au matatu, muhadhara huu uishi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Ramadhani ilikuwa anamaliza msahafu mzima kusoma. Nimeweka nukta kidogo. Yaani ikianza Ramadhani mpaka Ramadhani imetoka, anaanza huko alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, anasoma, anahakikisha siku ya mwisho minal jinnati wan nas. Dogo hilo kule kwetu tunaweza dogo hilo. Ramadhani ya mwaka jana umesoma msahafu mingapi? Siulizi misahafu, juzu ngapi? Dogo hilo. Tunaiweka hapa tarawehe raka 20 kila siku ili tupate kila siku juzu moja, na Ramadhani kisha tupate msahafu. Humalizi wewe. Humalizi. Humalizi. Tena Qur'ani kama nilivyosoma nimesema mchana, husomi wewe, anasoma mwingine, wewe uko nyuma tu. Allahu akbar. Maliza tarawehe zote hapa 20 mwaka huu. Lakini tatizo letu sisi moja, kingi kinatuchosha, kichache kinatutosha katika ibada. Tofauti kwenye hela. Kwenye hela tunataka tuwe na hela nyingi, tusiwe na hela chache. Lakini mambo ya ibadati, wewe unatafuta siku zote zile pungufu tu, zile pungufu ndo hivi ndo kasema Mtume. Ya hadha, wewe na Mtume wapi bwana wewe? Mwenzio huyu, inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu. Huyu haki swali asiposwali, inna fatahna, huyu hapana. Hapanaje bwana wewe, jitizame wewe. Raka 20 watu huko walisoma waliswali raka 60. Sheikh Juma anajua, waambie watu ukweli bwana, raka 60 wapi tarawih? Basi tusomeni Qur'ani mwaka huu, tusemeni inshallah. Na uwe na daftari, uwe na nini? Uwe na daftari na utaratibu maalumu. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani, ili nawe ufanyaje?
Uisome Qur'ani. Kama huwezi msahafu mzima, basi at least upate japo juzu moja mwaka huu. Uweke hesabu kwa mwaka huu mimi nimesoma mwenyewe juzu nzima. Mungu atakulipa. Lakini huo ndio utaratibu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila siku akisoma juzu moja, Ramadhani ikisha tena yeye na Jibril wanasoma na kusikilizana. Ramadhani yake ya mwisho kasoma misafu miwili. Kasoma misafu hii kisha akajifia. Kingine alichokuwa nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Ramadhani, nitasema viwili. Ilikuwa lazima kila siku aswali swala ya witri, ile ya usiku ile, sio hii hapa ya rakaa tatu hii, ile ya usiku ile, akilala kidogo kisha akiamka anapiga witri yake kila siku mpaka Ramadhani inaisha. Na japokuwa ni utaratibu wake kila siku, lakini Ramadhani ndo kabisa. Na cha tatu, ukifika lile kumi la mwisho uhama kabisa nyumbani, wake zake wanatoa siri. Mama Aisha alikuwa akipenda akisema kabisa, anaambia huyu bwana ilikuwa ikifika kumi la mwisho anafanyaje? Shudu, anajipiga, anakaza mkwiji. Hii maana yake ina maana nyingi. Kwanza anapambana sasa, Ramadhani inaondoka, al-umuru bi khawatimiha. Siku zote kitu kikifika mwisho ndio unatakiwa upambane zaidi. Wewe ni mabondia wakina, tunaanza na nguvu ya soda. Ramadhani ya kwanza hapa mpaka pa kusimama imamu hakuna, msikiti unavojaa. Imamu pia anatafuta pa kufanya, pa kusimama, abiria msikitini. Lakini wewe usipate tabu, hesabu tu mpaka unafika Ramadhani ya tano, msikiti mtupu. Mtume Muhammad alikuwa anaanza kidogo dogo, anamaliza kwa nguvu. Na wewe njoo hivyo. Sawa, ilikuwa anaanza kama kuwama taratibu, lakini kadri inavyokwenda mbele ndo anaongeza nguvu, ndo ya shuddul mizara. Akijipanga Ramadhani inakuisha, akilia, akijiangusha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuipokee Ramadhani hivyo. Maana nyingine ya shuddul mizara ni ile inayofasiriwa wayuhajiru ahla, anawahama wake zake. Maanake anaambia kabisa Ramadhani imefika, masala ya huku chini tena hayapo. Mmenielewa vizuri? Ndio ya shuddu mizara, anajifunga kutoka hapa kwenda chini, huko chini kote kume expire mpaka Ramadhani ishi. Msalie Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu atujalie Ramadhani yetu ya mwaka huu tuipokee kwa nyoyo zetu na wala tusiipokee kwa miili yetu. Hadithi nyingine amepokea Ubada bin Samit, na ndio ya mwisho kabisa, na sema atakum Ramadhanu shahru baraka, ule shahru mubaraka. Hapa sasa shahru imekujieni Ramadhani, mwezi wa baraka. Yakshakumullahu fi, Mungu anakufunikeni. Hasemi anatufunika na nini? Lakini fayunzilu rahma, Mungu anateremsha rahma. Wa yakhutu, anafuta. Maana kuna kusamehe na kufuta. Mungu husamehe katika Ramadhani, kisha akafuta kabisa pale alipoandika kwamba fulani alikonyeza, fulani alitapeli, fulani alikuiba, fulani kadha kadha, anafuta. Yakhutu alkhataya. Mungu atujalie katika kufutiwa makosa yetu. Wayastajibu dua, hilo lingine, Mungu Ramadhani huzikubali dua. Shekhe, kukubaliwa dua sio jambo dogo brother, lazima uwe na qualification za kukubalika dua yako. Lakini ndani ya Ramadhani tupate sote, hata kama huna qualification za kukubalika dua, vigezo, lakini kwa Ramadhani dua yako inafanyaje? Barika. Twendeni tukamuombe Mwenyezi Mungu maombi yetu katika mwezi wa Ramadhani. Soeni inshallah. Wayastajibu dua. Kaileta kwa fi'lu mudhari. Ramadhani yote. Wayastajibu dua. Wayubahi bikum malaikatahu, na Mungu ndani ya Ramadhani yote hujifaharisha kwa yale mnayofanya mbele za malaika wake. Sio jambo dogo. Anaambia mnaona kama wewe unavyo, akitokea timu yako unaipenda, wanaume hao wanakuja.
Pale ndio umemwona kuna Chama, kuna Pacome. Sasa vipi unaona watu wale? Si mna basi Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, unaona viumbe wa? Haya. Nyinyi mmesema wakija watakuja kumwaga damu na kufanya, mmewaona wale? Na misafu yao na tasbihi zao na kofia zao za kudengua. Ndio yubahi bikum malaikata. Mwisho Mtume akatoa agizo, fa'arullaha min anfusikum khaira, basi nyinyi muonyesheni Mwenyezi Mungu nafsi yenu vya kutosha. Yote hayo Mungu kawafanyia. Fa'arullaha min anfusikum, au kasema fa'arullaha min ajsamikum, fa'arullaha min anfusikum khaira, basi na nyinyi nendeni mkamwonyeshe Mwenyezi Mungu kheri ya nafsi zenu, sio kheri ya miili yenu, misukari mingi na miharage na vipopo. Yaani mtu Ramadhani aoni raha mpaka aagize papa wa Mombasa ndo kafuturu siku hiyo. Ah, kweli wala tansa nasiba kama. Basi ndio Ramadhani wa Mombasa na muogo wa Kisiji. Fa'arullaha min anfusikum khaira, nendeni mkamwonyeshe Mwenyezi Mungu kheri ya nafsi zenu. Kwa nini? Shaqiya rabbi, kwa sababu muovu anayestahiki kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba Ramadhani imepita na yeye hajapata chochote. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo katika kuipokea kwa roho na nafsi zetu, ili Ramadhani hii ifite na ikave Ramadhani zote zilizopita, iwe Ramadhani yenye kutajika katika maisha yetu sisi na vizazi vyetu. Lakini kwa baraka Ramadhani, Mwenyezi Mungu awasamee marehemu zetu, walimu zetu, mashehe zetu, ndugu zetu. Wama alai balagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimefanya hivi muhadhara mfupi kwa sababu tuna jambo pale msikiti wa Kichangani Mwinyi baada ya Isha. Kwa hiyo nilikuwa natakiwa hasa Isha yenyewe nikaswalie pale kwa sababu chereko chereko na mwenye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Leo natoa maswali matatu tu, sababu shekhe kama alivyosema Isha ataka akaiswalie Kichangani sababu pana dua, na nadhani baada ya hapo ataelekea Mburahati. Nadhani tulitangaziana hapa Mburahati pale kuna shughuli ya Maulidi na ndugu yetu Sheikh Makaka mhudumu wetu ndio inamhusu ile. Kwa hiyo tukitoka hapa na sisi tuelekee Sasa naanza swali moja upande wa kulia.
Tukimbile pale inshallah.
Mada ndio hiyo aliyoleta shekhe, nadhani mmeielewa vizuri. Kulia kuna swali katikati hapo, au kwa sababu shekhe amesema nataka kaswali Kichangani, mnaogopa. Katikati hapo kuna swali? Nikitoka huku sirudi. Naam, kushotoni kwangu kuna mwenye swali? Naam, shekhe, njoo hapa ulize, sababu kina mama wanataka swali likiulizwa wasikie, na likijibiwa wasikie. Njoo huku. Zamani.
Asalamu alaykum.
Assalamu warahmatullah.
Mimi nilikuwa nauliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamka kuswali swala za witri, kuswali swala ngapi?
Raka ngapi?
Ni raka ngapi?
Haya. Yule bwana pia tumpe upendeleo.
Naam, Sheikh Muhammad, uulize kabisa, shekhe akijibu anajibu moja kwa moja.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu.
Mimi na maswali mawili. Swali langu la kwanza
Mawili. Haya. Yatakuwa matatu.
mawili. Swali la kwanza tuipokee Ramadhani kwa nyoyo zetu. Sasa kuna mambo ambayo huwa yanatokea, mfano wakati huo wa Ramadhani mtu anaweza akaanza kushughulika na masuala ya mpira kuanzia asubuhi mpaka jioni, wengine ameshinda kutwa mzima uwanjani.
Yetu yale ya kijahilia, Mungu
Maisha.
ya kijahilia, Mungu atuepushe.
Amin.
Kuishi na mwanamke kimada masiku na masiku, lakini ikifika Ramadhani hiyo hapo hiyo, bwana, nenda kwenu, ulifunga Ramadhani, ikishamalizika umrejesha huyu naye anaipokea kivipi huyu?
Naam,
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali rakaa 11. Witri kama inavyojulikana, witri ni neno la Kiarabu, ni idadi isiyogawika kwa mbili, moja au matatu au tano au saba au tisa au 11 au 13, 15, 17, 19, 21 na kuendelea. Lakini sallallahu alaihi wasallam akiswali witri yeye rakaa 11 usiku. Tuswali mwaka huu inshallah. Maswali mawili ya huyu bwana, yule anayomaliza Ramadhani yake yote mpirani, mimi naongeza pia kwenye karata, kwenye keram, maana ndio hivi sasa hivi zishanunuliwa. Leo na vijana wangu tunatoka Kariakoo, tumeona pick up moja imejaza draft na makeram. Kisha mmoja akakumbuka, bwana, poda umenunua? Ile poda wanapaka wanaocheza keram wao inakuwaje? Wananyunyiza mirungi. Kuna watu Ramadhani ndo wanacheza mpira usiku, akishafuturu wanakwenda pale Tambaza. Na kuna mimi nimeona juzi kwenye mtangazo kabisa kwenye ma TV kuna mpira, kuna ligi kwa ajili ya Ramadhani. Hamjaona TV zenu wazionyeshi
wanasema Ramadhani Cup, Ramadhani Cup.
Ramadhani Cup. Bwana, hiyo toeni hiyo vizuri kabisa. Kuna Ramadhani Cup. Huyu na yule aliyokuwa akiishi na mtoto wa watu kisa Ramadhani akamuondosha. Na mimi nilitarajia swali hili. Mimi nilikuwa natarajia swali hilo lazima litakuja, na swali lile kwamba mimi kufunga naweza, lakini tatizo langu futari. Nishapata maandiko kule ofisini. Shekhe, mimi nataka kufunga lakini sina wasiwasi kabisa wa kufunga. I'm so strong. Lakini futari, tafuturu nini? Ndio tatizo lake. Kwa hiyo nimwambie kwa sababu huna futari usifunge. Hapana. Jamani, Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani. Ramadhani ni mwezi wa maghfira. Qur'ani maana yake fanyaje? Isomwe, isomeshwe, ihudhuriwe madarasa. Hapa zipo darasa hapa. Njoo darasani mwezi wa Ramadhani. Tena ziwe nyingi tu. Ukiwa hapa unapiga hesabu. Mimi zamani nimezaliwa hapa hapa. Hapa hapa. Baada ya kuambiwa hawa, haya ilikuwa Ramadhani asubuhi naenda kusikiza darasa ya tafsiri Tambaza. Mchana nakuja hapa Kisumu palikuwa kuna darasa. Alasiri naenda kwa Sheikh Abdullah Waidi wa Chaurembo Mtoro. Nilikuwa nikifanya hivyo mdogo, ndio ilonijenga leo naweza kuyasema haya. Basi nawe Ramadhani tu ndogo, ruhusi za kusoma sira, kusoma hadithi, kaa na watoto wako nyumbani, zima TV ile. Ile TV Ramadhani zime, igeuze hivi. Labda asubuhi usikize taarifa habari. Na taarifa habari zenyewe zipo basi siku hizi hapa Tanzania. Taarifa habari kama zile za zilizopita hamna. Taarifa habari sasa hivi utasikia huyu kamtia kidole huyu, huyu kamtia. Yaani taarifa habari zenyewe pia zinatakiwa zitolewe taarifa habari za ovyo. Haya, sije nikaharibu kazi za watu. Chukua TV ifunge. Jini mkubwa, shetani mkubwa tuliokuwa naye majumbani kwetu, yule bwana mmoja anaitwa TV. Mtu anakaa katika Ramadhani anaunganisha michezo kuanzia asubuhi mpaka jioni, anatoka huku anahamia huku, akitoka huku anakwenda katika mpira, makelele tu. Hapana, Ramadhani ni mwezi wa tulioutaja. Soma Qur'ani, lete istighfar. Tuna madhambi, tuna madhambi tunayoyajua na tunayojua. Basi lete istighfar, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ramadhani yote wewe ndio mwimbo wako. Msalie Mtume, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam. Lete dhikri nyingine. Mtume anasema kalimatani khafifatani Thaqilatani, yani kalimatani khafifatani fil lisani thaqilatani fil mizani. Kuna maneno mawili mepesi katika ulimi wetu, lakini ni mazito kweli kweli katika mizani zetu. Nayo ni nini? Subhanallah bihamdihi subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Hilo neno ni jepesi ulimini, lakini zito likipimwa huko kabisa. Ukisema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, neno hilo umepanda mimea 1000 peponi yako wewe. Neno moja. Niseme sana kwa sababu hayo makolega ya kung'olea hiyo mimea ni mengi zaidi kuliko hilo ulimi mmoja. Ukisema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, imepanda mimea mingapi? Kapita mtu uchi, ukimwona ushangoa. Basi ongeza wewe. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Sayyidu istighfar. Ukisema neno hilo, Mwenyezi Mungu furaha yake sawa sawa na yule aliyopotelewa na mnyama wake aliyobeba kila kitu chake, kisha ghafla akamuona huyu kaja, akasema Mwenyezi Mungu wewe mja, mimi ndo Mungu wako. Furaha ya Mwenyezi Mungu kwa kusema neno hilo. Yaani mtu kampoteza mnyama wake, kabeba kila kitu, kisha akakata nini? Tamaa, kama shakufa mimi hapa, mbuzi yule au ng'ombe yule au ngamia kaondoka na kila kitu changu, sina pa kwenda, sina chakula, sina maji, nitakufa. Ngoja nilale nisubiri hicho kifo. Ghafla kafungua macho kamkuta ule ngamia kasimama. Furaha yake sasa, Mwenyezi Mungu mimi ndo Mungu wako na wewe ndo mja wangu. Kwa furaha mpaka kakosea. Basi Mungu anasema ukisema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, anakufurahikia kuliko huyu alofurahi na akakosea akatamka neno la kufuru na ushirikina. Usemi neno hilo, unasimama mpirani, mpira wenyewe tena mpirani anaanza kutokanwa kocha, refa, mchezaji, matusi yale makubwa makubwa. Unakwenda mpirani Ramadhani. Mwenyezi Mungu atusahilishie, tuipokee Ramadhani kwa nafsi yetu na wala tusiipokee kwa miili yetu. Wama alaina ila albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa minkum. Nikuombe Sheikh Juma nikimbilie kule.
Naam, Shekhe, nimekuruhusu na tunakushukuru sana kupata mwaliko wetu ukaja ukaongea na sisi.
Asante.